Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimuendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, ikiwa tutarejea huko nyuma kwenye darasa letu ambalo tungali ndanimo, taarifu al-anami bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga, tukalirejelea darasa letu namba 8 huko nyuma, tutakuta darasa letu namba 8 tulikuwa tukizungumzia mambo ambayo yanaharibu saumu. Tukayabainisha kwamba yanayobainisha saumu yamegawanyika aina mbili. Kuna yale ambayo yakimtokea mtu atawajibika kulipa baada ya Ramadhani, na kuna yale ambayo yakimtokea mtu atawajibika kulipa na kutoa kafara. Katika mambo ambayo yanamwajibikia mtu baada ya Ramadhani kuweza kulipa tu, nalo tukasema ni kula au kunywa mchana wa Ramadhani maksudi. Hili jambo watu wengi hawakuzoea kulisikia hivyo, limekuja kavukavu, bali wengi walijua kwamba mtu akila mchana wa Ramadhani atawajibika kutoa kafara. Lakini kauli kubwa au ambayo wana wa elimu wamesegamia wakasema ni wajibu wake yeye kuweza kulipa siku ile pasina kutoa kafara. Ama leo insha Allah twataka tumchukue mtu mzima mzima yule ambaye atakuwa amekula mchana wa Ramadhani, ambayo darsa letu la leo linasema hukmu tariki saumi, hukmu ya mtu mwenye kuiacha saumu maksudi au mwenye kula mchana maksudi au kunywa maksudi mchana wa Ramadhani. Kwa hakika man taraka saumi fi Ramadhan li'udhri fala shay'a alayhi kaman tarakahu limarid au safar au ghairi dhalik min al-a'dhari. Kwa hakika Uislamu, mtu ambaye kaacha saumu au hakufunga siku hiyo au kala mchana kwa udhuru wa kisheria, Uislamu umemtizama na jicho lizuri au kwa salama, ikiwa atakula kwa safari au kwa maradhi au kwa yale ambayo tumeyazungumzia yanampasa mtu kula mchana wa Ramadhani, basi Uislamu haudili na wewe kutaka kukuingilia ndani, kwa nini umekula hali ya kuwa udhuru wako umeonekana kisheria. Wa amma man taraka sawma wa amma man taraka siyama ramadhana bila udhrin shar'i, ama yule ambaye atakayeiacha saumu ya Ramadhani bila udhuru wa kisheria, huyu Uislamu fayanzura halahu, Uislamu unamtizama hali yake, kwa nini kaacha saumu ya Ramadhani. Fa in kana tarkuhu siyami likasli au lishahawati taami wa sharabi wa jima'i au nahwu dhalika, ikiwa mtu ataacha saumu au siku hiyo kala mchana kwa shahawa zake au kula mchana au kutenda tendo la ndoa kwa uvivu tu, kaamua siku hiyo sikufunga, na huku wa annahu kana muqirran, anakiri kwamba biwujubi saumi ya Ramadhani ni lazima kwa Muislamu kuweza kuifunga na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Fahadha athimun, huyu ni mtu mbaya, mtu ambaye atakuwa amefanya dhambi kubwa. Athimu murtakiba, ambaye atakuwa amefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Na ikiwa kwamba mtu huyo atalifanya jambo hilo Ambalo ni la kula mchana, na akajiweka mbele za watu akiwabainishia kwamba mimi nakula mchana kinaga ubaga waziwazi, Uislamu ukasema fahadha fasiqu, huyo ni mtu mbaya mchafu katika daraja za wanafiki, atakuwa amefanya maasi makubwa sana na kufanya hivyo, lakini anakiri kwamba mimi ninaamini kwamba swaumu ni miongoni mwa nguzo za Uislamu na ni wajibu kwa Muislamu kulitekeleza hilo. Qala al-Hafidh al-Dhahabi, Imam al-Dhahabi anatueleza wa inda al-mu'minina muqarraru, kwa hakika waumini wa kweli wamekiri na kusema ya kwamba wa anna man taraka sawma Ramadan bila mardi ay bila udhri yubihu dhalika, yule ambaye atakayeacha saumu ya Ramadhani pasina kuwa na udhuru wa kisheria, annahu sharra, mtu huyo atakuwa ni mtu mbaya, minazani wa mudminu alkhamr, kuliko mnywaji wa pombe au mzinzi. Subhanallah. Zambi kubwa hizi ya ulevi na ya uzinzi au uzinifu, mtu ambaye atakayekula mchana wa Ramadhani atakuwa amefanya kitendo kikubwa kuliko mtu ambaye kazini au mwenye kudumu anakunywa pombe. Dhambi kubwa hizi kwa macho ya watu zinaonekana ni ndogo, lakini dhambi kubwa sana hizi. Kasema hayo katika kitabu chake Al-Kabair. Subhanallah. Na ama Uislamu unaendelea kumtizama mtu wa pili, man jahada wujuba saum, yule ambaye atakayepinga kwamba saumu si lazima. Mfano akasema bana, saumu ni lazima gani? Vitu hivyo katika Uislamu hakuna, mimi sifungi na hivi vitu ni vya uongo wala havina dalili katika Uislamu. Akapinga na kuonyesha kwamba kitu kile cha saumu wala hakina dalili katika Uislamu, ni mambo ya kubunibuni tu watu wamewekaweka. Uislamu ukasema fahadha kafirun, huyu mtu tayari katoka katika Uislamu, ni kafiri biijma'i alfuqaha, kwa makubaliano ya wana wazuoni wote. Mtu wa kwanza tumepata amekula mchana, lakini anakiri kwamba swaumu ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ameyafanya yale kutokana na matamanivu ya roho yake. Huyu mtu sheria ikasema kwamba huyu mtu ni Muislamu ingawa kayafanya hayo. Ama yule ambaye anafanya hayo na huku akihamasisha watu, acha bana, mambo ya saumu ni vitu gani? Ni mambo ya kubunibuni hayo, wala hamna katika Uislamu mambo ya kufunga, na anahamasisha watu acheni kufunga bana. Huyu mtu Uislamu unasema huyu ni kafiri mutlaqan biijma'i alfuqaha, kwa makubaliano ya wana wazuoni wote wamekiri hilo. Tumalizie kwa kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akisema kuhusu mtu ambaye anayekula mchana wa Ramadhani na anasema kwamba si nguzo katika nguzo za Uislamu, na huku akiwatangazia watu wale mchana kwamba mambo ni mambo ya scroll tu katika dini, ni mambo yameundwa undwa tu, watu washinde shinde na njaa au mambo ya wagi. Anasema shekhe, mtu huyo apigwe vita na akamatwe, afungwe, mtu huyo auawe kwa kuwa amepinga na amekeuka sheria ya Mwenyezi Mungu na kuikanusha, na huku akiwakanushia watu wengine na huku akiwaambia na wengine kwamba waache sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa urefu zaidi mambo hayo au maneno hayo ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katazame katika Majmu'ul Fatawa, yameelezwa kwa mapana na marefu. Hii ndiyo hukumu na adhabu kwa mtu ambaye atakayeacha swaumu maksudi. Kwa mtu atakayeacha swaumu maksudi, hukumu yake ni hiyo. Tumependa kuiweka wazi siku ya leo, mtu ajue tu kuacha swaumu tu akajua sinaacha tu nitalipa, bali ajue kwamba sheria ya Uislamu ikiwa itamtekelezea hadi sheria juu lake, Basi hukumu zake ni hizi. Na ikiwa mtu atayafanya hayo akidai kwamba hakuna mtu atakayeweza kuyamfanyia hayo, basi afahamu kwamba atapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe siku ya Kiyama, ambaye ndiyo Rabbul Alamina atakayejimpia adhabu mwenyewe. Tusimamie hapo na tutaendelea kuna darsa zenye kuendelea insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimwomba Mwenyezi Mungu awarehemu mashekh zetu na walimu zetu na Waislamu wote waliotangulia mbele za haki, wazazi wetu na familia zetu kwa ujumla, na waliokuwa hai. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atupe afya njema, atujalie kila la kheri, na atujalie ikhlas katika yale ambayo tunafanya, atujalie mwisho mwema na pepo yake ya Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.